Sikuelewi.
Nisikilize. Huo upuuzi wako unaofanya, nimeshajua kila kitu. Umenisoma vizuri? Kuanzia leo usije ukatamka chochote cha kipuuzi kuhusu mama yangu. Sawa eh? Ulinichota sana we. Ulinichota sana juzi. Kumbe ni ujinga mtupu. Eti oh, mama yako mchawi ananiroga ili nisizae. Kumbe sijui umefanya upuuzi wako mwenyewe huko, sijui umetoa mamimba ulipokuwa shule huko, alafu unakuja kuniambia mamangu mimi mchawi. Sasa kuanzia leo sitakusikiliza kwa chochote, na bahati yako tu, kwa sababu tu nakupenda ndio maana nitakuacha kwenye hii nyumba. Lakini ungekuwa sio hivyo, yani usingekuwa unaishi humu ndani. Lakini kwa sababu tu nakupenda ndio maana nitakuacha tuendelee kuishi. Lakini kuanzia leo kama unakuja kuja na hoja ya msingi, sio unakuja kuniambia tena mamangu mimi mchawi. Tena ukome kama ulivyokoma. Mpuuzi mkubwa.
Di. We Di. Di.
Mama.
Njoo bwana. Hivi hiyo tabia ya kiuniuni umeianza lini wewe?
Huu ni gani tena mama?
Wewe wakuja hapa na kunigeuzia kofia nyuma mbele mbele nyuma kweli? Au nawe unataka kuwa kama kundi hilo la ndugu yako, si ndio? Yaani hizo tabia zako za kiuniuni huko, hapa kwangu ninachotaka adabu tu. Nadhani unanielewa mamako jinsi nilivyo. Sinaga habari za ajabu kabisa mitaani hapa. Maisha ninayoishi hapa kila mtu ananielewa kwamba Mama D anaishije pale ndani. Umenielewa? Sitaki.
Ah. Mamangu bwana. Sasa kumbe kofia. Ah, basi sawa mama. Ngoja nigeuze vizuri. Hapo mama.
Nilichokuitia sasa mwanangu ni kuhusu huyu ndugu yako. Mimi nimekaa nimewaza hili swala, naona hapana. Huyu hayuko sawa.
Kaka.
Hayuko sawa. Si unamwona alivyo? Sasa mimi nilichokifikiria mwanangu, huyu tumpeleke kwa mganga. Vinginevyo huyu anapotea.
Mama. Kwa mganga tena?
Sasa kwa mganga unashangaa? Mimi si ndo nakwambia? Kaka yako hayuko sawa. Yule mwanamke kuna vitu kampa. Sasa mimi kuna mtu namfahamu, yani ninamwamini. Tukimpeleka ndugu yako, yule anarudi kama alivyo. Kama kawaida yani.
Mama, mimi na waganga sasa wapi na wapi mama? Sasa mama, kwani tusimuelekeze kaka, tukampeleka hata kwa Mwamposa?
Nini? Kwa nani? Yaani hilo mwanzo na mwisho. Umenielewa? Yaani usije ukarudia tena hiyo kauli yako. Huyu mimi tumtoe hapa, tumpeleke kwa mganga. Yule atamfanyia vya kumfanyia kakako, atarudi sawa. Huyu mwanamke sio mzuri, kamlisha midawa yule. Yule kamlisha dawa.
Haya we Malaya University mkubwa Hiswanun, Targan Mapelio, Chutio. Huyo wa kwenda kwa Mwamposa ni nani? Eti huyo wa kwenda kwa Mwamposa nani? Mmekaa hakuna vya kujadili. Mama, jana mlichoongea niliwaelewa sana kuhusiana na yule binti kwamba huenda ikawa ana jambo nyuma ya pazia. Leo nakuja tena mnanijadili. Hayo wa kwenda kwa Mwamposa ni nani? Mmeambia nina shida ya kwenda kwa Mwamposa mimi? Kwani mlichoniambia sijaelewa mimi? Au?
Yaani kaka, yaani mimi Jumapili ile iliyopita ile mimi nilienda kwa Mwamposa. Sasa yaani Mwamposa alisema nikitaka nimpokee Yesu eti ninyoe nywele ili nimpokee Yesu. Kwa hiyo si ndio mama nilivyokuwa tunazungumza eh?
Ndio ndio kwa tunaongea.
Kaka, ni hivyo tu.
Jichekeshe chekeshe tu. Kama chizi aliona jalala jipya. Ujinga tu ndo kitu unajua. Muangalie.
Hili balaa wiki vurugu hata sijui katokea wapi. Makubwa haya. Sasa hapa mwanangu cha kuongea saizi hata hamna. Tusubiri akiwa hayupo tutaongea. Cha muhimu hapa sisi tunakula nini leo?
Mama jioni naona tambi zingetufaa.
Tambi. Haya, kachukua hela hapo ndani kwenye dressing table kuna shilingi 10,000. Ukanunue tambi paketi moja na mafuta, na hizi ndani mafuta yameisha.
Ah, sawa.
Haya.
Sawa mama, kavu kavu ndio hata soda tunywe.
Kanunue na hiyo soda chenji yangu. Unirudishie maana wewe.
Sawa mama, leo situmii vibaya mama.
Haya.
Ila nitatumia buku tu.
Kanunue.
Mbona mume wangu kabadilika ghafla hivi? Hivi ni akili yake au ndo michezo ya mama yake? Maana nilitegemea atanipa ushirikiano, lakini ndo kwanza amekuwa mkali. Ngoja tuone mwisho wake.
Nilikotoka moto, huku nyumbani nako moto. Kwani mwaka huu nimepangiwa nini mimi? Au yule mwanamke nimpe talaka tuondoke zake nyumbani? Maana huko ananichanganyisha na familia yangu. Mara familia yenyewe nayo naikuta eti niende kwa Mwamposa. Mimi kwa Mwamposa nikafanya nini? Nina shida gani? Kwani udogo ananichukuliaje kwani? Yaani wamekaa kabisa. Eti anajadili kwamba mimi nipelekwe kwa Mwamposa. Nimerogwa. Haingia akilini. Lakini linalo kama linaingia hivi, au yule mwanamke kweli kuna anachokifanya? Au anataka tu kutuchonganisha basi? Lakini kuna cha kufanya hapa. Nahisi kuna jambo linaendelea. Inabidi nilifuatilie kwa kina. Huenda kuna jambo nyuma ya pazia hapa. Hakuna kitu kinafanyika tu hivi hivi bila kuwa na sababu. Nitalifuatilia.
Unaleta uchonganishi kwa mwanangu. Mamako ananiroga nisizae. Mamako ananiroga nisizae. Hapa hakuna kuzaa kwangu. Yaani nahakikisha kila mimba utakayoibeba lazima ni ile tu. Hakuna kuzaa katika nyumba hii. Jinga. Nataka kunileta uchonganishi na mtoto wangu. Wewe uonekane mzuri, mimi nionekane mbaya. Hapa nimesema kuzaa uzai.